Kwa ufupi sana, kwa ajili wakati umeenda, Rais na Mheshimiwa shemegi yangu the Right Honorable Raila Amolo Odinga na waheshimiwa wote, mimi nataka kuwa kwa ufupi sana. Jambo la kwanza, nataka kushukuru wewe kwa kupata time kuja kwa mazishi ya George. Mimi nimepata nafasi ya kuserve presidents wa Kenya wote since independence. Nimeona serikali ya Kenyatta, mzee, founding father of this nation. Nimeona serikali ya Moi, ambayo tulikaa naye 24 years. Nimeona serikali ya Kibaki, nimeona serikali ya Uhuru na nimeona serikali yako. Na labda serikali yako ndio mimi nitaserve ya mwisho, na alafu nirudi kule Khwisero. Nataka kusema hivi, sio wote kwa hawa mapresident nimeona mmoja angelikuja matanga kama ya George. To be honest with you, I want to thank you very much for that. Kumpa Raila Amolo Odinga heshima ya kuja kwa matanga ya assistant wake. Na pia sisi tulikuwa katika Azimio vile unavyojua. Nilikuwa karibu sana na George. George is a terrible security organizer. Kuna wakati tulienda pahala, kuna upinzani ya watu wawili na wote ni watu wetu, na fujo imetokea, hakuna yuko mtu pale pale katika dais, watu wote wameondoka. Mimi ndio nilienda kuambia Mheshimiwa Raila, hapa nafikiria hatutakuwa na mkutano hapa, iko fujo. Raila akaita George, George akasema nipe 2 minutes. 2 minutes, George had organized, everything was okay. Mkutano ikafanywa na ikaisha. Najua shemegi yangu kupata mtu kama huyo haitakuwa rahisi, lakini Mama Karen, wewe umepoteza sana pia kuliko sisi zote. Mwisho nataka kuongea maneno Daktari Oburu amesema. Kuna mzungu mmoja amekuja juzi kule Embakasi. Huyu mzungu kuingia kwa taxi, yule driver wa taxi anamwambia Ruto must go. Ruto must go. Mzungu anamuuliza, me I'm a businessman, I've come here, I have a chemical branch of my organization. Where do you want me to go? Because mzungu hajui ni yeye anaambiwa he must go. Mimi nataka kuuliza Wakenya, wacha tujaribu kuwa patriotic, tupende nchi hii. Maneno ikiharibika katika, na mimi nataka kushukuru shemegi yangu Raila Amolo Odinga. Kufanya kazi na serikali sio kusema you have compromised your principles. Nchi hii ni kubwa. I'm appealing to Kenyans, ni lazima tuje pamoja tulinde nchi hii. Na pia nimesikia katibu mkuu wa chama chetu cha ODM akisema maneno ya watoto wa huko kwangu. Pia ningeliomba nyinyi politicians, let us not mix politics with our young children. Tuache watoto wasome. Eh? Ukiwa ukitaka siasa, fanya na adults, usiende kwa watoto. Shenzi sana. Pumbavu sana. Ninataka kuachia hapo. Nasema poleni sana. Thank you very much.